Spika wa Bunge Justin Muturi amefutilia mbali madai kwamba bunge halina uwezo wa kufanya maamuzi yake pasina kushawishiwa na afisi ya rais. Akizungumza kwenye bunge jijini Nairobi, Muturi amekariri kwamba bunge huchukua msimamo kwa kuzingatia maslahi ya Wakenya. Tupate taarifa hiyo.
Hatua ya idadi kubwa ya wabunge wa Jubilee na NASA kuamua kuunga mkono pendekezo la Rais Uhuru Kenyatta la kupunguza ushuru wa mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8 lilitilia shaka uhuru wa asasi hiyo. Hii ni hususan baada ya wabunge hao awali kutangaza kuwa wangepinga pendekezo hilo. Wakenya wengi wanaamini kuwa wabunge wa Jubilee na NASA walilazimika kutii amri ya Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ambaye ni kinara wa ODM. Hata hivyo, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amekanusha madai hayo.
It is not called control. You go and meet with the members of your party or coalition to take a position. And in those meetings, members are at liberty either to go by the party position or to go by their conscience. It happens the world over. Maybe next time when we have the budget, we will take a few of you so that you can go and see these things. Because they say those who do not travel only think that their mothers who make good food.
Muturi amekanusha madai kuwa wabunge huhudhuria mikao maalum wakati afisi ya rais inawataka kuchukua msimamo fulani. Na japo kuna baadhi ya wabunge ambao wameapa kutounga mkono pendekezo la Rais Kenyatta la kupunguza ushuru wa mafuta hadi asilimia 8, idadi yao ndogo haitakuwa na athari, kwani ni wabunge 233 wanahitajika kutupilia mbali pendekezo hilo.
Parliamentary group meetings happen everywhere, every now and then. It's a norm. Even in the past, we used to have parliamentary group meetings of the various formations. So if the leader of the party sits in State House, what is the problem? In fact, even in the past, that was used to happen. I was a member of the opposition between 2003 and 2007. We used to hold our meetings around here or in some hotels, because we were not then in government.
Wabunge watajadili pendekezo hilo na kisha kupiga kura kesho Alhamisi. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mangecho Mola.